Yaani wewe umekaa ujishughulishi na chochote, unasema inshallah Mungu ataleta. Umekaa ndani kwenye kiti cha kulala. Mjomba, Mungu analetaje? Ndio niliwaambia wiki ile. Unataka mtoto, mke unataka kujifungua wewe? Unataka mtoto kaoe mjomba. Walaisa iktisabu almali duna mashaka, tashbihu dhimni. Sasa hata mtu anayepata mali hawezi kupata mali akazitunza pasina kutaabika. Anapata kamshahara kake aka anatumia, anasema hii sitoi hata umwe nani. Ana malengo yake, baada muda fulani kafikisha kiasi fulani, anakwenda kufanya lake. Hawezi kupata pesa akagawa zote, lazima aweke. Wewe utakwenda utalia mpaka mchozi wa bluu. Ratiba yake mwezi huu anatumia shilingi 400,000, zilizobakia anabakisha benki. Baada ya muda fulani afanye jambo. Idha habbat rihuka faghtanimha fa inna likulli khafiqatin sukuna. Upepo wako ukivuma utumie hapo hapo. Unachokiona cha pepea ufika wakati kikafanyaje? Chukua hiyo, mkuu wa wilaya kila kala. Leo mkuu wa wilaya, kesho inawezekana na kuombea dua upande. Elimu unayo, lakini inawezekana sasa Mungu akaamua kukurudisha mtaani, tukarudi wote mikoroshini. Watakucheka hawa watu ambao kila siku machao unawapa laki mbili mbili. Alikuwa anapata hela anagawa ovyo tu. Kijana wewe, kaza. Mwanamume kukaza. Ifike wakati kidogo lazima uwe mkaksi kiaina kwa ajili ya maisha yako. Na wazee wanasema fainali uzeeni. Leo kijana una nguvu zako, kesho utakuwa mtu mzima, unatakiwa ule mavuno ya ujanani. Man yatab fi sigharihi yatamatta fi kibarihi, aliyekuwa tayari kutaabika ujanani atakuja kupumzika na kustarehe wapi? Uzeeni. Mzee unafanya kazi, unapata hela, unatamba, unaziweka 10,000 10,000 kwenye kanzu na hapa mbele ili wakuone mademu. Wewe honga tu. Baadaye shemeji zako wanakufukuza. Unasema nalinga na nyumba zenu. Wewe hela ulikuwa unapata mjomba. Kisinga huo. Unapata laki unamaliza yote. Wanakusifia. Singa mwanetu wenyewe, tumia kwa mpango. Nilisema mimi, usiigize maisha, ishi maisha yako. Ukimwona mwenzio anatumia laki kwa siku usimfuatishe. We angalia unapata ngapi. Mwenzio anatumia laki anapata milioni 2. Wewe unapata laki na 20, unatumia laki na unamfuatisha yule, atakuua. Mnatoka Maputo huko mnaenda kupanga Kinondoni. Mshahara wako bei gani? Kinondoni chumba 250,000. Wewe mshahara wako kaa huku chakiza kipo 20,000. Ndio kinakufaa wewe. Usiigize maisha. Nenda huko Mbondole, wapi huko vyumba huko vya umeme 30,000. Hicho ndio kinafanana na wewe. Unataka ukatemeke waelezi chumba 60,000. Mshahara wako mwalimu wa madrasa yote kote ukichanganya 75,000. Ndio mshahara wako 75,000. Unakaa chumba 60,000. Wewe utakuwa na matatizo ukapimwe. Hata pepo wanapata wenye subra, na moja katika subra ni matumizi ya kipato chako. Moja katika subra kuvumilia katika kutafuta fedha, kuna changamoto nyingi. Moja katika subra kuvumilia na mabaya. Ukijijenga na subra utatoboa. Kwa hiyo subra ndiyo sifa mama ya muumini. Wakati mwingine inawezekana mmekwenda mahala, unamuona mwenzio anapata 30,000, alafu huyo aliyotoa 30,000 na wewe unamjua sana mtu wako, unaanza kusonya, wewe nawe wewe una maana yote, yaani tumeenda nini na nini, umeniona hapa hujanipa, unampa huyu tu. Kumbe mwenzio katoa 30 ana mpango baadaye wewe akupe laki. Imekukosa subra, umeishindilia maneno mikavu, matokeo anasema na hii laki yenyewe sitoi. Subra. Watu wa adabu wanatuambiaje? As-sabru hilatu man la hilata la. As-sabru hilatu, subra ndiyo mbinu pekee kwa mtu asiyekuwa na mbinu katika jambo lake. Wewe shika subra. Akasema mtu mmoja, la astasilanna as-sa'ba au udrika al-muna Faman qadatil amalu illa lisabi. Inahitaji subra ilmu. Usione kazi rahisi. Mtu anakuwa na ilmu, vitu vinakaa kichwani. Alijipinda huyo, mara kadhaa alilala taratibu. Wewe unataka ilmu, unatamani uwe na simu iPhone macho matatu, wewe ushashindwa kusoma. Unataka umiliki Prado, mwanafunzi anataka kumiliki Prado, anataka kumiliki. Shekhe, soma kwanza akhi. Lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayani dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Brother, huwezi kuwa shekhe isipokuwa lazima ushikamane na mambo sita. Huwezi kuwa shekhe mambo mangapi? Akayataja mbele. Kwanza jiulize, akili unazo? Sio unashughulikia kwenda kusoma, wewe mwenyewe unajijua kwamba wewe twiro. La kwanza dhakaun, uweledi. Mwingine akili zake nzuri, lakini ameziua. Yeye wakati wote anawaza kutazama pilau kwenye simu. Mambo yenu vijana mnaita pilau au tajwidi eh? Yale mambo yenu. Akili zimekufa kule. Akifungua kitabu mbele ya shekhe kusoma, zinakuja zile ya mzungu, ya mtu mweusi. Wa hirsu. Na ili ujue lazima uwe na hirs, pupa. Umeshika kitabu hiki, umetwalii muda huu, sio unataka kujua kusoma mara unakimbilia kijiweni, kijiwe cha Alkasusi kwenda kubishana Simba na Yanga. Wamekuja na mbuzi, wamekuja na vijitu vifupi, na wewe huwezi kujua kusoma. Unawaza mambo hayo, ukabishane. Hirs, uwe na hima ya kutafuta ilmu, wajtihad, lakini kujitoa. Maanake darasa shehe anaanza saa 3, wewe kila siku unaanza saa 5, unasindikiza wenzio. Jitume. Wapi unakaa Sharifu Feki? Mimi nakaa Magomeni. Shehe wako yuko wapi? Yupo Kinondoni. Angalia muda gani ufike ili wai on time. Si unaeleweka? Wa bulgha. Kwa lugha nyepesi kabisa, bulgha maana yake nini? Ya dunia kuyapotezea. Ndio maana nzuri ya bulgha. Yaani kutohamanika na mambo ya kidunia. Usipagawe nayo. Hapa nilipo mimi natamani niwe na nyumba nipangishe. We mwanafunzi, hiyo nyumba utaipataje? Utaanza kuwa mwizi. Utaenda kubeti wewe. Ndio maana wanafunzi wengi sasa hivi wanabeti. Yaani watu wanataka wapate vitu pasi na kufanya kazi. Hakuna habari hiyo. Jishughulishe. Acha kupenda mseleleko nyamaruba. Na tunawaambia hata mashehe hawa, tafuteni jambo la kufanya, msikae kutegemea watu wafe mkaoshe ndio mpate hela. Ni jambo zuri, lakini nafika wakati familia zingine wanafiwa, wao wanao mashehe wao, utanuna, wanaosha wenyewe. Maana kugoma kufa haiwezekani, lazima tufe. Na wewe ukisikia mtu kafa tu unajua hao tayari 40 hiyo. Kesho anakuja mjomba wake na bakora yake, kofia kaweka pembeni namna hii, mzee Kindamba. Huyu anakuja anaosha mwenyewe. Swi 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 nyingi. Kaa kuna maneno ya kusema wakati huo. Mzee unafanya nini? Kuna maneno gani hapo ya kusema? Tunatishana tu, sio anaingia ingia kila mtu humu. Lazima utishwe na utakuyatafuta maneno anasemaga hapa epi. Walillahi. Walillahi nini? Wanasema tajwidi nini? Kweli. Ndikio. Pambana utafute cha kufanya. Hizi nyingine zinakuja zinakuwa loose ball. Una lako la kufanya la kupata 200.
Walimu tunadharaulika, mashehe tunadharaulika, hatuna mambo ya kufanya. Bulgha. Sasa tukirudi kwa wanafunzi wa bulgha. La nne, potezea ya dunia, yasikushughulishe, yasikuendeshe. Likitokea jambo la kupata fedha unafanya, ukimaliza unaachana nalo, unashughulika na mambo yako ya kusoma. La tano, wa suhbatu ustadi, ili ujue kusoma, kuwa na ukaribu na shekhe wako. Ipo siku atakupa password. Kuna muda ulio bora wa kutwalii, ujiweke vipi na wenzio, uwe na nyiradi atakupa. Vinginevyo utaongopewa, watatia maji kwenye ndondo, tunakufungua akili, wanakuogesha. Utaogeshwa ndio unakuwa na akili. Hakuna kuogeshana katika kusoma. Nenda kaoge mwenyewe. La mwisho la sita, watulu zamani. Masiku yaende kusoma ili uwe shekhe, masiku yaende, miaka iende. Sio tu miezi 7 8, shekhe mimi tayari nitakafatia. Kwa miezi 8 ushakuwa shehe unatakafatia. Babane upo? Huwezi kuwa unataka kusoma kirahisi rahisi tu hivi. Tamannaita an tumsiya faqihan munadhira bighairi anai wal jununu fununu walaysa iktisabu almali duna mashaqqa tahammalaha falilmu kaifa yakunu. Unatamani musharaka mwanangu, ufikie kuwa mwana wa chuoni mkubwa mwenye miono ya mbali ya kisheria, bighairi anai, pasi na kuteseka na tabu. Yani kisimpo simpo cha kibobu, kanzu inawaka tu siku mbili, she bighairi anai. Basi kama ndio kweli mtazamo wako upo hivyo, waljununu fununu, uchizi kumbe upo sampuli sampuli. Moja ya uchizi ni aina yako. Kama unatamani uwe shekhe bila ya kutaabika, waljununu, basi uchizi upo na aina nyingi. Moja katika aina hizo